Leo nataka kusema kuwa Mungu akona uwezo wa kubadilisha kitu kilicho kibaya kuwa jema. Tunaposoma maandiko kutoka kitabu cha Matendo ya Mtume 9:1. Maandiko yanasema kuwa kulikuwa kuna mtu mmoja kwenye maandiko alikuwa anaitwa Sauli. Sauli alikuwa akiwatesa watu wa Mungu ama wanafunzi wa Mungu. Siku moja akielekea kule Damascus kwenda kuwatesa watu wa Mungu, ghafla nuru ikatoka juu mbinguni kuingia kwenye macho yake. Sauli akawa haoni na wala haoni chochote. Naye Mungu akawaagiza wale ambao walikuwa naye ya kwamba mkampepe wakamchukue kule mjini Damascus. Kule Damascus kulikuwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa Anania. Naye Anania alikuwa ni mwanafunzi wake Yesu. Yesu akamtuma Anania kwenda kwake kule, akamwambia ya kwamba nenda kule Damascus, kuna mtu ambaye nataka uombee. Naye Anania akamuuliza Mungu ya kwamba mbona wataka kumwokoa yule mtu ambaye anawatesa wanafunzi wake? Lakini kwa sababu mpango ya Mungu ni ya Mungu na ina mpangilio, akamwambia nenda tu venye nimekuambia. Anania akaamka venye aliagizwa pamoja na Yesu, kafika pale Anania kwa siku 3 hali haoni wala hakunywi chochote. Ndiposa Anania akamwombea yule Saul, then baadaye Saul akaanza kufanya kazi ya Mungu. Baada ya kuwaua wanafunzi wake Yesu, naye akajiunga kuwa mwanafunzi wake Yesu Kristo, kutoka ubaya na kuwa mtu wa maana ama mwanafunzi wake Yesu Kristo. Pia nawe usijali, haijalishi umempata Yesu, haijalishi haujampata. Ipo siku moja ambaye Mungu amekuandalia, Yesu Kristo atakapokuwa akitembea mjini, naye atakutana pamoja na wewe. Usije ukakata tamaa, hata kama wewe uko jinsi ulivyo, kunaye Mungu wa kubadilisha mambo kutoka mabaya kuwa mema, na siku moja atakushukia na utakiri ukuu wake Kristo kwamba Yesu ni Bwana. Haleluya.